Kuelekea huko nchini Morocco. Leo tumebisha hodi kufahamu pengine, je, kikosi kinaingia lini kambini kwa hapa Tanzania? Hassani Bumbuli, afisa habari wa klabu hiyo.
Kwanza kwa hapa Tanzania wachezaji tulikubaliana waanze kuwasili tarehe 13, na tunashukuru kwamba wale walioko mikoani kuanzia jana wameanza kuwasili, akina Ditra Msindi na wengine wamekuwepo. Katika kuwepo kwao, maana yake ni kwamba kunaonyesha kwamba wako tayari kuanza kukusanyika hiyo tarehe 13, na tayari meneja ambaye alikuwa naye yuko safarini amerejea, ameripoti leo klabu na yuko tayari kuanza kupokea orodha ya hao wachezaji kwa ajili ya kufanya logistics za kesho kwenda kupima, lakini pia kupata chanjo ya COVID kwa mujibu wa maelekezo. Kwa hiyo tunaamini mpaka kesho jioni wachezaji wote ambao wanatakiwa kuripoti watakuwa wameripoti, na kesho kutwa itakuwa ni kukamilisha logistics ndogo ndogo kwa ajili ya kuanza safari hiyo tarehe 15.
Na hivyo vifaa viwili vilivyosalia kuvitambulisha kwa maana ya wachezaji wa nje, lini watawasili nchini ama tayari washafika nchini? Manake picha zinasambaa kwelikweli, nyota wenu Shabani Juma kwamba yupo nchini hapa.
Kutambulishwa hao wengine ni muda wowote kuanzia kesho watakuwa wanatambulishwa. Hao wawili wa kigeni kati ya kesho na kesho kutwa tutawatambulisha kabla hatujaondoka kwenda huko. Ni kweli kuna picha za Shaban Juma zinaonekana kwamba akiwa safarini, na kama amewasili Dar es Salaam basi maana yake amewasili kwenye tayari kwa kuripoti kwenye kambi ya timu yake mpya ya Young Africans Sports Club, na kama hajawasili basi tukisema yuko njiani, basi yuko njiani kwa ajili ya kuja kuungana na timu yake mpya ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo yeye Shaban Juma kama tulivyoliweka sawa na kuambia wananchi kwamba tangu tarehe 10 mwezi Juni Shaban Juma alikuwa amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya Yanga na haukuwa mkataba wa awali. Kwa hiyo mkataba wako ulikuwa unaonyesha unaanza tarehe ngapi na tarehe zinazotarajiwa kuanza ndio hizi ambazo yeye anakuja kuripoti kambini. Kwa hiyo anakuja kuripoti kwenye timu yake. Kwa hiyo hili limekwisha na liko vizuri. Hao wengine ni beki wa kati na mshambuliaji ambaye anakuja kuchukua nafasi ya winga Tuisila Kisinda, na huyu toa profile yake ni mtu ambaye alikuwa akimuweka benchi Tuisila Kisinda katika klabu ya AS Vita.
Huyo beki wakati hapo umetaja anatoka nchi gani?
Beki wa kati anatoka katika moja ya nchi kubwa tu zenye heshima kwenye soka la bara la Afrika. Kwa hiyo tutarajie kwamba anasajiliwa beki mzuri, beki mwenye profile kubwa ambaye anakuja kwenye klabu kubwa kwa ajili ya michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni beki mwenye uzoefu pia wa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo watu wafahamu hivyo na wawe tayari kwa hilo.
Na wananchi safari hii mmeamua kama mnawatishia watu nyau hivi.
Hapana, sisi tunasajili kwa ajili ya klabu yetu na wala hatusajili kwa kuhusisha watu wengine. Sisi tunasajili kwa ajili ya maendeleo ya timu yetu, kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio ambayo tumekuwa tukitarajia au mafanikio ambayo tumejipangia sisi kuyafikia katika msimu unaokuja. Wala hatuna lengo la kuwatisha watu. Kama wanatishika, basi watakuwa wanajitisha wao wenyewe.
Septemba 25.
Septemba 25 bwana.
Ndo kilele cha wiki ya wananchi.
Septemba 25.
Ligi.
Ngawe ndio.
Ndio ngao ya bwana we. Sinafikiria nini bwana. Septemba 25 bwana.
Ndio.
Kinapigwa tena.
Kinapigwa tena. Patamu hapo.
Bwana patamu kweli.
Ndio.
Ni eneo ambalo Yanga of course wanastahili kuliimarisha.
Yeah.
Eneo la beki wa kati.
Yeah.
Ameondoka Lamine Moro pale.
Lamine Moro, yeah. Yeah, ni kweli. Nafikiri hata kama angebaki bado angetakiwa pia kuimarisha kwa sababu atakuwa na mashindano mengi. Excuse me. Kwenye Champions League, ligi pamoja na FA. Lakini hivyo pia unahitaji ushindani kwenye namba. Kila mtu akienda mazoezini anajua kabisa ana jukumu la kumuonesha Nabi nini ambacho anaweza akafanya ili kustahili ile jezi ya kikosi cha kwanza. Kwa unahitaji quality, unahitaji pia idadi, sio tu idadi, idadi pia ya wachezaji ambao wenye uwezo, ambao wanaweza wenyewe kwa wenyewe kila mmoja akampushi mwenzake kufikia katika kiwango cha juu zaidi. Lakini pia hata kuondoka kwa Tuisila maana yake unahitaji replacement. Kwa sababu hata kama angebaki Tuisila bado Yanga pia walikuwa wanahitaji mshambuliaji mwingine wa pembeni. Usajili wa Faridi Musa au kwenda vile ambavyo wenyewe walikuwa wanatarajia utaenda. Kwa hiyo inawezekana labda katika msimu wa pili inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo hata bado kuwepo kwa Faridi, tayari kuna Diki ya Mbundo. Nafikiri pia kuongeza winga mwingine, Yanga wanahitaji hiyo. Na wakikamilisha nafikiri hata Nabi atakuwa anakiangalia kile kikosi, atakuwa anaona Ni jukumu lake sasa kwenda uwanja wa mazoezi na kukochi wale wachezaji, kuanza kupata partnership uwanjani na combination, kwa sababu ni lazima ujue back four yako ni ipi, lazima ujue golikipa ni nani, kwenye midfield ni nani na nani wanacheza, na hata eneo la ushambuliaji. Hilo ni jukumu la mwalimu sasa, lakini ataanza pale tu ambapo uongozi utakuwa umekamilisha yale mahitaji ya timu kwa ajili ya msimu ujao.
Yeah. Sawa sawa. Bana, nipitie maoni mawili matatu hapa.
Ndio.
Kwa yale ambayo wasikilizaji na wale wanaotazama pia kupitia YouTube wameniandikia kupitia Ahmed Abdallah 05. Huyu anaitwa Luvunzu Lazaro anasema, Bwana Ahmed, nauliza ajibu miwili tena Simba ama vipi? Sawa, ameuliza hilo. Bila shaka mwenye jibu atajibu hapa, lakini statement yenyewe rasmi bado haijatoka kutoka Simba yenyewe, lakini avute subira tu bwana.
Avute subira.
Kok Mnyama kama anapenda tetesi aendelee kufuata tetesi. Sawa. Kok Mnyama kutoka Kitunda pale anasema kiukweli wachezaji wameonyesha sapoti kubwa sana kwa Matias, naomba ili liendelee lisiishe. Kok Mnyama akisema hivyo. Lakini Juma Chumile, the boy from Makangara, Lindi, Tanzania anasema ni kitu kizuri sana kumsaidia mtu akiwa kwenye matatizo au changamoto nyingine, ila sio kitu kizuri kutaja majina. Furaha katoa hiki na hiki, all in all, Furahi katoa hiki na hiki, all in all, Mungu mbariki kaka Matias. Sawa. Official Dicheta wa Tabata asema habari njema kwa wanayanga kuona wachezaji wapya wanatangazwa ndani ya Yanga, ila tunawaomba waje waipambanie nembo ya Yanga kwa jasho na damu. DJ Wayne kutoka Kizuiani anasema ni wapongezi wachezaji wote wanaojitoa kwa mchezaji Gerard Mdamu. Mungu atawalipa na Mungu amsaidie apone. Amin. Ephraim Katabi wa Kigogo anasema kinachoendelea kufanyika kwa Mdamu ni jambo jema sana. Ni wapongezi wadau wa soka wote wanaoendelea kujitolea, ila naomba niwape siri ya wananchi kuwa beki wanaomtaka ni Mkongo na anacheza Zesco ya Zambia, anaitwa Marcel Kalonda. Anasema ni mtu sana huyo jamaa, hatari kweli kweli. Ephraim Katabi anasema hivyo, Marcel Kalonda.
Sawa. Tumeichukua hiyo.
Ramadhan Kasabula anasema bwana, naona Yanga wanasajili ila kuhakikisha timu yao inashika nafasi ya pili msimu huu. Sajili wale washike nafasi ya pili.
Nia na madhumuni ni kutoa ndoo. Kutoa ndoo. Ni ndoo, wanataka ndoo.
Sasa huyu si Simba.
Anasema wasajili ili washike nafasi ya pili.
Kwamba wanasajili kwa ajili ya nafasi ya pili.
Na hiyo ni jambo ambalo ukipita katika vibanda umiza wanasema wakati mwingine kana ukawa wanafanya sajili sana, ila sasa kuja kuitengeneza timu. Watu wanasema nyie mnasajili sana nyie, lakini je, huo muunganiko mtaupata?
Unajua bwana, tumetoka kulizungumza swala hapa la Yanga kujiimarisha katika nafasi ya beki wa kati.
Ya ndio.
Lakini mimi kwa matamanio yangu nataka kuwaona wachezaji wa Kitanzania wakiwa muhimu, wakiimarika na kuzishikilia zile nafasi. Mfano pale Yanga, Job akae pale pamoja na Mwamnyeto. Yaani hata yule mgeni akija, unajua wageni kuna wakati wanakuja wanakuta mteremko. Yaani anakuja anacheza anaonekana mzuri kuliko mwenyeji. Hicho ndo